Kukumaliza tu tunapenda tuongelee kuhusiana issue ambayo tunaisikia Marekani kuhusu waimbaji ambao wanaimba nyimbo za gospel. Kuna dada mwenye anaitwa Angela Bernard, na wengi wanavyosema ni kwamba kama alienda Marekani na alikuwa anaishi kwako.
Yeah. Ndio.
Baada ya muda tukasikia kwamba kaachana mume wake, ameshapata mwingine mchumba kule Marekani.
Okay.
Na mma alivyoenda kule Marekani akamnyang'anya watoto na akamwambia kama atafute sehemu kwenye anaweza akaishi, yeye kula ameshaendelea na maisha yake.
Okay. Okay.
Na hii iko exclusive hapa kwenye Tanganyika TV. Kwa mara ya kwanza mnasikia kuhusu issue. Nadhani tulipata picha, nitaonyesha hapo kwenye screen ya huyo mpenzi wake mpya.
Okay. Okay, man, this big.
Na ni mtu mwenye alikuwa anaishi kwako. Hii issue ikoje? Tuambie. Hii issue ikoje?
Ah, I say, okay. Issue ya Angel Bernard nisingetaka niongelee kwa pana sana kwa sababu najua kwamba ni historia yao, anaweza akaishare vizuri yeye na mume wake, ama niseme aliyekuwa mume wake. Lakini ukweli ndio huwa kwamba Angel Bernard na Godsave Sakafu hawako pamoja, na kusema kwamba ilitokeaje ama haijatokeaje sijui, ila nachojua kwamba Angel Bernard alikaa nyumbani kwangu na nilikuwa na manage kwa kipindi fulani, nimemproduce kazi kadhaa. I still believe nimefanya video Asante, nimeproduce audio na video. So kiasi fulani nilikuwa najaribu kusupport kazi ambayo alikuwa anaifanya kwa sababu nilikuwa na believe in what she was standing for. Lakini baadaye changes ambazo zilitokea mimi sikujua, kwa sababu hapo nilikuwa nimeshamsaidia kuhama tayari kwa ambapo alikuwa anakaa sasa hivi Kansas. Lakini ninachokijua kwamba mume wake alivyokuja alifikia pia nyumbani kwangu na Angel alikuwa yuko Kansas.
Oh.
Kwa hiyo hiyo hata kama mtu haoni anaweza kaelewa ya kwamba something is happening. So I think that's all I can say
Kwa hiyo Angela Bernard yeye na mume wake ameshapata mwingine mwanaume mwenye anaishi naye sasa hivi.
based on what na mimi nimesikia. Nafikiri ndio hivyo. Picha ambazo zinazunguka kwenye mtandao na mimi nimeiona pia picha ambayo nafikiri, sijui, nafikiri inawezekana ndio ambayo naongelea, lakini nilitumia picha actually na baadhi ya watu kutoka Wasafi TV Tanzania.
Mtumishi. Oh.
Yeah, walikuwa naulizia, lakini mimi sikujua niseme nini, na hata sasa hivi ndio nakwambia, ila najua wakiwasiliana na Sakafu, Godsave Sakafu yuko Chicago hapo, naamini kabisa anaweza akakwambia zaidi namna ambavyo naweza nikaongea mimi.
Mimi nitamtafuta mume wake kwanza.
Asante sana mtumishi.
Nitamtafuta. Lakini inakuwaje tu hii pepo ambayo inatokea kwa waimbaji wengi waimba gospel? Kwa sababu sio yeye tu. Kuna Angela Bernard.
Mtumishi, unataja majina mtumishi.
Okay.
Okay.
Lakini kuna wengi ambao ina maana kuna wengi ambao ina maana wanatumikia Mwenyezi Mungu, wanaimba nyimbo za Injili, lakini the end of the day wanaharibu ndoa zao.
Yeah.
Unajua ndoa ina vitu vingi sana, lakini waga naambiwa all the time na wazazi wangu ya kwamba ndoa ni uvumilivu.
Yeah. Ni kweli.
Lakini wao waga wanashindwa kuvumilia mpaka wanaharibu ndoa zao.
Yeah.
Na sana sana tena ni watumishi wa Mungu, wanafanya huduma ya Mungu, at the same time wanaingia kwenye makanisa na wanaume ambao wamefanya nao ndoa ya pili, na wale wachungaji wa kanisani wanawapokea na wanaendelea kufanya hiyo huduma kwa ndoa ambayo sio hata ya kwake.
Yeah.
Na kwaje tu mchungaji tu anachukua mtu kama huyo na anafanya huduma ndani ya kanisa yake na mume ambaye sio wa ndoa yake?
Okay, nafikiri hili swali ni swali la kuliangalia kwa umakini. Mimi nakuwa naogopa sana ku approach swali lolote kwa engo ya hukumu, sababu Biblia inasema msihukumu msije mkahukumiwa. Lakini at the same time pia Biblia inabaki kuwa black and white, iko tu clear hapo. Biblia inasema alichokiunga Mungu mwanadamu asikitenganishe, na kama watu wakiachana msioe ama kuolewa, unless kama ilikuwa ni ndoa ambayo imeachana kwa uzinzi, yaani ambao mmoja alifumaniwa ama alikuta kwenye hali ya kutokuwa mwaminifu.
No.
Hiyo tu ndio kitu ambacho Biblia inaruhusu kuachana kwa namna hiyo. Lakini nasema hata mnapoachana, huyu asioe na huyu asiolewe. Okay, sasa unajua teolojia inaendelea kubadilika. Teolojia inabadilika. Sijajua kama ndo tunaenda na teolojia hiyo au nini, lakini kuna kitu ambacho mtu ambaye habadiliki, Mungu habadiliki.
Yeah, never change.
Alichokisema Mungu kinabaki kuwa imara.
Yeah.
So ni mtu kusimama na Mungu kama mtu na Mungu. So tukianza kuangalia nani anafanya nini, nani anafanya nini, asi ndugu yangu, tumekuwa kwenye hii same same position tangia kipindi cha Nuhu, tangia Sodoma na Gomora, tangia sijui kina nani.
Lakini ni agano la kale mzee wangu.
Lakini hata wakati Petro yuko anafundisha Wathesalonike na Waefeso na Wakorinto, yuko anawaambia Mnakuwa si moto wala baridi, mnafanya hiki. Enyi wa Galatia 8 aliyowaloga, mlianza kwa roho, mnamaliza kwa mwili. Ni agano jipya. Hivi vitu havijaanza leo. Lakini ndio maana nasema kunatakiwa kuja hiyo understanding ya kusimama na Mungu. Sababu hivi vitu vya kuambia ambia nabii fulani alisema hivi, unafuata. Mtumishi fulani alisema asi kosa, unafuata. Tunaanza kuchakachua Biblia. Na ikisha wekwa chachu, Biblia inasema chumvi ikisha wekwa chachu itiwe nini tena jikolee. So simama kama wewe na Mungu wako.
Sasa una support watu ambao wanafanya hivyo?
Hapana, si mimi na support Biblia, nakwambia Biblia iko clear, black and white. Ndio hivyo.
Sasa Angela Bernard mwimbaji mzuri sana.
Hallelujah.
Na kuna clip ambayo aliongelea jinsi gani walivyokutana na mume wake. Alikuwa hata haweki hata makeup, haweki hata hizi mawigs wigs hivi zilikuwa haziko. Lakini sasa hivi ameshabadilika.
Mtumishi, mabadiliko ya mtu hayo ni mabadiliko ya mtu kiukweli.
Sasa hivi anakula nyama sana Marekani.
No, siwezi jua anakula nyama ama mchicha kiukweli.
Lakini alikuwa anaishi kwako.
Ndio, lakini sio kwa miaka yote. Ametoka nyumbani Angela sasa hivi inakuwa karibia miaka 2. So ni muda mrefu. A lot of things can happen. Mtoto wa miaka 2 ameshakuwa mtoto kabisa kukua.
Yeah.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.